Mapema leo, Meya wa Jiji la Mwanza Sima Constantine amefanya ziara katika machinjio ya Igoma iliyopo wilaya Nyamagana na kutoa nafasi kwa wafanyabiashara wa nyama kusema kero zinazowakabili ikiwemo ukosekanaji wa maji kwa zaidi ya wiki mbili. Pamoja na mengine, meya akapata nafasi ya kutolea ufafanuzi kero zao.
Kwa kweli tuna hali ngumu sana, yaani ushuru tunalipia mwingi, lakini yani vitendakazi inakuwa ngumu, umeme unakatika, maji inakuwa ni shida, tunatoka wachafu wakati tunalipia hela nyingi. Wafanyabiashara wa Mwanza wa nyama tumetengwa jamani, tusaidieni. Hii machinjio kwa kweli kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyika. Fence hii machinjio ni kubwa, fence haipo, watu wanaingia ingia tu ovyo kama vile wanaingia kwenye mabanda, wakati machinjio inaingiza pesa nyingi sana. Hebu naomba jamani, mtusaidie kwa hili, tunahitaji machinjio yetu iwe ya kisasa, itengewe mazingira mazuri na sisi tuboreshwe, hata biashara zetu ziweze kupanda zifike mbali. Unaweza kukatwa kisu humu ndani kwa ukafikishwa hospitali umepoteza maisha. Wengi wametufia hapa kulingana na uzembe tu mdogo. Wakati tungekuwa na maabara ndogo pale ingetusaidia. Watu wana visu, ukijikwangua kidogo tu umeumia. Kwa hiyo tunataka tusogezewe huduma mbalimbali hapa. Hii ni sehemu ya hatari, visu vingi. Kwa hiyo jamani, naomba sana serikali itusaidie kwa hili. Mambo mengi humu ndani, maji hamna kama unavyoona chinjio hili jamani, changamoto tunayo kubwa. Hata sisi nyama zetu zinakuwa yani hazina ubora. Hebu angalia jamani, mtusaidie. Mama, najua mama Rais Samia Suluhu atasikia hii habari hizi ninazozisema. Kwa kweli naomba tusaidiwe kabisa, tunalipia pesa nyingi kama sisi wadau wajasiriamali wadogo wadogo tunapambana.
Changamoto kubwa zipo katika machinjio hii, ya kwanza kabisa ni miundombinu ya kuingia sehemu ya machinjio. Barabara hazipitiki kuanzia kwenye geti kuu na mageti mengine madogo madogo, barabara ni mbovu. Lakini pia changamoto kubwa tena nyingine iliyopo ni sehemu ya kushushia mifugo. Sehemu ya kushushia mifugo ni yenyewe ni hatarishi. Mara nyingi unakuta ng'ombe zinavunjika miguu, inakuwa tena ni kazi kuziingiza machinjio. Changamoto nyingine ni upande wa usafiri kutoka mnada wa Misungwi Nyamatara kuja hapa, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Wakati mwingine inapelekea wafanyabiashara wanaswaga ng'ombe kwa kutumia njia ya miguu, hatimaye ng'ombe zinaingia kwa saa 11 alfajiri, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini lingine ambayo ni kubwa zaidi ni upande wa maji. Maji ni changamoto kubwa sana kwa wafanyakazi wa ndani ya machinjio hii. Tunaomba Mstahiki Meya, kwa sababu ametembelea hapa, basi hili nalo alizingatie sana, atuboreshe miundombinu, lakini pia na maji, maana kazi hii inahitaji usafi mkubwa zaidi wa hali ya juu. Maana hapa ni sehemu ya maandalizi ya chakula, mboga ni chakula. Kama mazingira yanakuwa ni machafu, hata kule wanunuzi ambao ni wateja wetu sisi inakuwa ni changamoto kuzinunua.
Dhamira kubwa ya kufanya ziara katika machinjio yetu, tunatambua kabisa mchango mkubwa wa machinjio hii katika jiji letu la Mwanza, lakini uhitaji mkubwa wa huduma hii ambayo ni huduma ya muhimu sana. Lakini kumekuwepo na changamoto kadha wa kadha katika machinjio hii, tukaona siku ya leo tupate nafasi ya kuitembelea. Jambo la kwanza tujue nini changamoto kubwa ambayo inawasumbua wafanyabiashara na watu wanaofanya kazi katika maeneo haya. Lakini pili, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tuone namna ambavyo tuna uwezo wa kwenda kulitatua tatizo hili, hususan changamoto ambazo watazileta wataziwasilisha watu. Kwa hiyo kwa kifupi, ziara yangu ilikuwa ina makusudio hayo. Asubuhi ya leo tutaenda kuongea na viongozi wa MWAUWASA. Tunajua tuna tatizo la changamoto ya uharibifu wa pampu, lakini tukapate mbadala ambao utaweza kusaidia machinjio hii. Maana kwa changamoto ya maji kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya bado hatuwezi kuwa tumetatua tatizo hususan la afya katika eneo lililokusudiwa. Lakini jambo la pili ambalo ni jambo la uzio, sisi kama halmashauri sasa tunalichukua na kwenye bajeti hii tuangalie sasa bajeti ya mwezi huu ya mwaka huu wa fedha, tuone namna ambavyo tunaweza tukaboresha, hususan tukaanza hata na awamu ya kwanza ya ujenzi wa uzio huu. Lakini jambo la tatu ambalo tumeona nao ni changamoto, upatikanaji wa huduma ya kwanza. Hii nadhani ni jambo la msingi sana. Hili liko ndani ya uwezo wetu, likatupatie utatuzi, tukalisimamie, akiwepo afisa mifugo alete taarifa kamili kwa ajili ya uandaaji wa rasimu ya kutengeneza sehemu ya huduma ya kwanza. Na yapo ambayo mambo tutayachukua ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini jambo la miundombinu hili nalo tumeliona changamoto kubwa. Sisi wakati tunaingia hapa tumekutana na changamoto kubwa sana kwenye uingiaji, hususan katika eneo la geti la kuingia. Watu wa TARURA tutaenda kuwasiliana nao kuhakikisha kwamba barabara zote zinazozunguka eneo hili ziende kufanyiwa marekebisho muda mfupi.